Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasugiziana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, kuna vita nzito ambayo imeweza kuibuka, na hii naweza nikasema ni vita ya wapenzi wenza, kwa sababu wote hawa watu wawili bwana ni macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini wote walifanikiwa kuingia kwenye mahusiano na mtu mmoja mmoja akiwa aliweza kuingia mapema zaidi miaka 2015 pale aliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Of course waliweza kukaa for the couple years na mwisho wa siku akapata pia watoto wawili ambao wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwao na wamezidi kutengeneza bondi kubwa na chemistry hali ya juu sana kuweza kuwafanya waendelee kujikuta wanaendelea kukaa pamoja, na mwisho wa siku pia wakaweza kufanya mambo ya kiutofauti ambayo yamezidi kusababisha wao kuendelea kujikuta wanazidi kuungana nao pamoja kila siku hawa watoto wao wawili. So si wengine bali ni Tiffah na Nillan, lakini hapa nawazungumzia basi namzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady ambaye of course ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz dhidi ya Zuchu ambaye of course ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Na of course hawa watu wamekuwa kwenye sintofahamu mara kadha wa kadha kutokana na kwamba mpaka hivi sasa kumbuka, mmoja amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili, lakini mmoja hajafanikiwa bado kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So hapo ndipo ambapo disrespect huwaga zinaibuka, ni kwamba mmoja anakuwa na jinsi ni mkubwa kumzidi mwingine, japokuwa Zari the Boss Lady ni mkubwa kiumri ukilinganisha na Zuchu ana miaka takriban right now ni 45, Zuchu ndo anafukuzia miaka 30 kwa hivi sasa. So obvious unaona kabisa dhahiri shahiri kuna different kubwa ambayo ipo hapa katikati, lakini vivyo hivyo pia tunaona kwamba kwenye masuala ya kimaokoto Zari the Boss Lady yuko ahead sana kutokana na kwamba yeye tayari alikuwa na maokoto since way back. Alikuwa amedate na mwanaume ambaye of course mwenye fedha nyingi sana ambaye anaitwa Ivan. Aliweza kumwachia miradi mingi ambayo bado anaendelea kuisimamia kwa lengo la kuendelea kuhakikisha watoto wake ambao aliwapata na Ivan kama vile Queens, Piston, Titel au wote bwana anaendelea kupata naweza nikasema huduma nzuri kutoka kwa mama yao, lakini miradi mikubwa iliweza kuanzishwa na baba yao since way back. So hivi ni vitu vyote ambavyo vimekuwa viki happen na of course vina dedicate ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ni mkubwa kuliko Zuchu. So kuna jealous fulani ambazo zimekuwa zikiibuka hapa katikati na kuleta sintofahamu fulani hivi katikati yao na kufanya vitu vingi sana kuweza ku happen beside wao. So ni watu ambao of course kuna muda ambao wanakuwa wanapatana, lakini kuna muda ambao wanakuwa hawapatani. Kuna muda ambao wanapatana, tuweza kuona kuna interview ambayo alifanya Zari the Boss Lady miaka michache ambayo imeweza kupita, aliweza kutua hapa 255 akiwa ameenda kusign deal la kuwa brand ambassador hapa 255, na of course akaweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo Zuchu amekuwa akiwatekea watoto wake kwa asilimia kubwa sana, na akiwatekea watoto wake ambao wanaitwa Tiffah na Nillan kwa level ya hali ya juu sana. Lakini watu wengine wanadefine kama ulikuwa ni mkakati tu wa kuendelea kuonesha ukaribu wake kwa Diamond Platnumz ili mapenzi yao yazidi kumudu, kwa sababu kama anampenda Diamond Platnumz basi obvious inabidi awapende hata watu ambao Diamond Platnumz anakuwa anawakubali na vitu kama hizo. So kuna jambo ambalo likaja kuibuka hapa katikati ambalo of course limeweza kuwachanganya watu wengi baada ya Zuchu bwana kuweza kuposti ujumbe huu na kuweza kudedicate na picha ambayo of course imeweza kushtua watu wengi sana, kuweza kumuonesha Zari the Boss Lady kipindi cha way back ambapo alikuwepo, kipindi ambacho maokoto hayakuwa mengi, maisha yalikuwepo bado haijaweza kukaa vizuri, sura yake halisi jinsi ambavyo iliweza kuwa, na ni moja kati ya wakati ambao of course umekuwa ukimfanya Zari the Boss Lady aendelee kujilinda sana ngozi zake, muonekano wake, na kuweza kuhakikisha anafanya surgery, kuweza kuhakikisha anatumia aina ya mafuta ambayo of course anakuwa ni sawa, lakini pia anafanya mazoezi ya kutosha ili mradi mwili wake ule wa zamani usiweze kujirudi, aendelee kubaki katika mwili wake huu ambao of course ameweza kutengeneza, ambao of course ana muonekano mzuri na unaweza kumvutia mtu yeyote ule, kwa sababu alishaweka wazi pia hata kwa mpenzi wake kipindi ambacho aliweza kugombana ya kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimapproach kutaka kuingia naye kwenye mahusiano. Ni watu ambao of course ni wazito, wana pesa nyingi sana, lakini ye hajahitaji hayo mambo kwa sababu kama fedha basi anaamini kwamba zinatafutwa na vitu kama hivyo. So anahitaji mtu ambaye ataweza kuwa naye na aweze kuenjoy mapenzi yake kwenye level ya hali ya juu sana kuliko kuweza kuwa na mtu tu kwa sababu tu ya aidha ya kibunda na vitu kama hivyo. So maneno yamekuwa mengi sana baada ya Zuchu kuweza kupost kitu hichi na kuweza kumkasirisha sana Zari the Boss Lady katika level ya hali ya juu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe.
Kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu watu wamekuwa wakiwaangalia hawa ma celebrity katika level ya hali juu, na ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana kwa sababu wako na cloud kubwa ya watu. Ukianza kwa Zuchu kwenye engo ya music, amekuwa amejitengenezea kijiji chake ambacho ni kikubwa sana, ambacho of course kinampa faida kubwa sana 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 za kuwa brand ambassador. Lakini nje ya kuwa brand ambassador pia anaokota maokoto mengi zaidi kupitia vitu mbalimbali kama vile muziki wake kwenye digital platforms ambazo unaweza kukuta ni YouTube, Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, Tidal, kokote bwana anakuwa anaokota maokoto mengi sana kuweza kuhakikisha lifestyle yake inakuwa inanyoka na vitu kama hizo. So ni masuala mengi ambayo yameweza kutokea hapa katikati na kuweza kuzalisha, naweza nikasema, maswali mengi sana baada ya Zuchu kuweza kuposti picha hiyo ambayo inamuonesha Zari Boss Lady akiwa kipindi hicho ambacho hana fedha, yuko kwenye hali ngumu na vitu kama hivyo, japokuwa kudrip bana bado alikuwa anapenda na kuonesha interest of it. So maswali yakawa ni mengi sana, kwa nini Zuchu ameamua kuweza kufanya hivyo? Na of course ni swala ambalo limeweza kumkasirisha sana Zari Boss Lady kwa sababu anaona ni kama vile linataka kwenda kushusha ile brand yake ambayo ameweza kuicreate kwa nguvu kubwa. Of course brand yake ndio ambayo imekuwa ikiendelea kumpa maokoto na kumtengenezea mazingira mazuri ya yeye kuendelea kuishi katika level fulani ya kimaisha ambayo ni nzuri zaidi kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda kila muda ambao unakuwa unahitaji.